Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtanipa maxi. All pilots, yes, they obey. Sold I to the merchant ship. Minute back they took her from the rest bottom pit. But my hand was made strong by the hand of the Almighty. Minute after they took I from the bottomless pit. But my hand was made strong by the hand of the Almighty. Unanikata moto. Haya, nakuja. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Niendelee au nisiendelee?
Endelea.
Muziki ni biashara. Muziki ni utamaduni. Muziki ni utambulisho. Muziki ni usalama. Tukishayajua hayo, tunapouangalia muziki ni lazima tuuangalie kimkakati. Ili tuuangalie kimkakati, ni lazima muziki uwe na mipango ya namna gani muziki utakwenda. Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro amenipa maelekezo, Msigwa, lazima tujielekeze huko. Tutengeneze uchumi, tutengeneze ajira, tutengeneze furaha kwa Watanzania. Hilo jambo langu la kwanza. Jambo langu la pili, nimesema sekta hii ni usalama wa nchi. Usalama wa nchi kwa maana sekta hii ndio inayolinda, ndio yenye uwezo wa kulinda nchi isipotee. Tunaweza kutumia sanaa tukaupoteza Utanzania wote, hatujalinda nchi. Tunaweza tukatumia sanaa tukasababisha ugomvi katika nchi, mtafaruku katika nchi, hatujaleta manufaa ya sanaa. Sasa hili ni jukumu letu sisi, ni jukumu letu sisi. Kuna watu wengine mkiwaangalia wale wasanii wa Marekani, Pifa amekaa Marekani anajua, mnadhani wanaimba tu. Sasa sitaki kusema sana, lakini wale wana majukumu zaidi ya kuimba. Kwa hiyo tuna kazi ya kuwatengeneza vijana wetu wajue akishika microphone anaimba, haburudishi tu, ana vitu vingine anavifanya. Na sisi wizarani tuko tayari kushirikiana, tutashirikiana na wadau tuhakikishe hilo jambo tunalifanya na linafanikiwa. La mwisho, maadili. Maadili. Najua rafiki zangu wanamuziki hasa wa kisasa hawalipendi sana hili. Lakini hebu tujadili. Ukishafanya kazi ya sanaa ambayo inakiuka maadili ya unaowafanyia hiyo sanaa, hiyo sanaa itapokelewa, itatupwa. Na bahati mbaya sana wasanii wengi ukishawarusha masela wakishangilia unadhani umeishia pale. Unaona mimi naimba wimbo wa Marijani Rajab kwa sababu Watanzania wote walikuwa wanaimba wanaupenda. Lakini wewe unaweza kuwafurahisha tu masera tu wa pale mnaoelewana pale na nini na nini. Kumbe ukifungua mlango tu pale watu wamenuna. Mtu anaona umemdhalilisha mamake, umemdhalilisha mtoto wake, umemtia aibu, umefanyeje? Umejenga utamaduni mbaya. Halafu baadaye unasema sanaa hailipi. It's not true. Sio kweli. Kaka Pifak, leo natoa somo la muziki leo. Muziki unafanyika kimkakati. Si unataka kuuza? Sasa si lazima uwepo unaowauzia.
Wewe ndio unaamua niwauzie watu 10 au niwauzie watu milioni 60 wa Tanzania. Ukitaka tukane matusi pale na nini na nini, haya watu 10 watafurahi. Baada ya hapo tena mara nyingi wao jamaa hata hela huwa hawatoi. Kitoka hapo wanaenda kulala. Wale wenye mzigo wao mfukoni. Nakwambia wewe, mimi nikaweke bilioni 1 pale. Nikaweke bilioni 1 pale ambapo natengeneza video ya milioni 200, kesho Dr. Mapana anaifungia. Hiyo hela anarudishia nani? Haji. Ndio maana P-Funk alikuwa anawafukuza pale studio kwake. Wakija pale, hey, come on. Sasa ndugu zangu, kwa kumalizia, tumesema leo hapa hatuzungumzi sana, ni siku ya burudani. Naombeni wadau wote tulioko hapa na vijana wetu ambao wanaimba, najua leo wamekuja hapa watatu, lakini ujumbe huu unakwenda kwa watu wengi. Tutengeneze muziki mzuri, wataalamu wa muziki wapo. Nimefurahi sana P-Funk na Walter mpo hapo, na vijana mmeongeza wengine, nisamee siwakumbuki majina, lakini mpo, najua wapo wengine wengi. Tuendelee kuongeza watu ambao watasimamia muziki bora. Bahati nzuri sana kazi iliyofanywa na hawa kina P-Funk na wenzao, tumetengeneza mazingira mazuri sana.
Karibu sana kwenye tukio letu la hitimisho la mashindano ya muziki mtandaoni ambalo linafanyika katika ukumbi huu wa Msasani Tower siku hii ya leo. Tunakutana hapa kusherehekea na kutangaza mshindi wa mashindano haya ya kipekee sana. Tumekuwa katika safari hii tangu tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023 na sasa tumefikia hatua ya tukio letu la muhimu katika msimu wa kwanza kabisa wa tukio hili la pekee sana. Lakini mashindano haya yanayokwenda kwa jina la The Rising Star Online Music Competition yanaendeshwa na Npoint TV kwa kudhaminiwa na Radiant Limited, ikiwa lengo kubwa ni kuwapa jukwaa la kusikika wale wenye vipaji bila kuingia gharama yoyote ile. Washiriki katika mashindano haya walitakiwa kurekodi video isiyozidi sekunde 30 ikionyesha umahiri wao wa kuimba na kupandisha maudhui zao kwenye Instagram huku wakitagi Npoint Instagram page. Na hii haikubagua. Washiriki wengi wa gospel, washiriki wengi wa muziki ya kisasa walitumia fursa hii katika kupandisha maudhui yao. Na Npoint kwa kushirikiana na Radiant Limited wamejikita kuhakikisha kwamba lengo hili linafikiwa na kwamba mshindi atakayepatikana hapa atapata zawadi ya fedha, lakini atapata recording deal kutoka kwenye record kubwa hapa Tanzania, studio kubwa ya Bongo Records ambayo iko chini ya producer P-Funk Majani. Sasa hapo awali Npoint ilipokea video za washiriki takriban 86, wanawake wakiwa watano na wanaume wakiwa 81. Na zoezi zima la kupata washiriki hao 10 lilifanyika kwa umahiri sana kupitia majaji wetu ambao mtaona pale. Sasa lengo kuu la kuanzisha mashindano haya kwa njia ya kimtandao ni kwa sababu mtandao unatoa jukwaa kubwa la kuwafikia vijana wengi wenye vipaji vya muziki ambao wangeweza kukosa fursa na nafasi za kuweza kusikika katika mazingira ya kawaida. Vile vile kupitia mtandao, mashindano yanaweza kuvunja vizuizi vya kijiografia na kutoa nafasi sawa kwa washiriki kutoka maeneo mbalimbali, hivyo kuongeza uwiano na kuleta tofauti katika tasnia ya muziki. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, tuna ombi letu dogo tu. Tunaomba mamlaka za sanaa ziangalie jinsi ya kupunguza gharama za vibali mbalimbali, hasa vile vitolewavyo kwa kila tukio. Lakini pia tunaomba serikali iendelee kuweka mazingira bora zaidi kwa wadau mbalimbali ambao wana nia njema ya kuinua vijana pamoja na vipaji vyao vya wale wote ambao hawana uwezo. Lazima tugundue kwamba taifa letu lina wale ambao wana changamoto, na ili kuepuka hizo changamoto tufungue fursa kwa wadau mbalimbali wa tasnia mbalimbali, hasa kwenye mziki, lakini na talanta zingine ambazo zipo, ili vijana wetu waweze kupata fursa za kuweza kusikika, lakini vijana wetu waweze kupata fursa kutumia talanta zao katika kujiendeleza na hata kujikwamua kiuchumi.
Hatuwezi kuahirisha tukafanya kesho. Haiwezekani.
Kasimu, la kwako hili leo hii hii.
Leo hii Nzige alilali. Mshindi wa kwanza ni Boy Chila.
Makofi hayatoshi, makofi kwa Boy Sila. Makofi tena kwa Boy Sila. Makofi zaidi kwa Boy Sila. For the first time Tanzania tunakwenda kumtangaza star mpya wa muziki kupitia The Rising Star Online Music Competition, Boy Sila. The Rising Star Boy Sila. Boy Sila. Hey. Yeah. Wote wote. Hey, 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 hey. Yeah.
Ya, najisikia vizuri of course kuwa nina furaha mpaka imepitiliza, maana sijaamini kwanza, maana kwa leo nahisi yote ni mipango ya Mungu pia. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.